Iliongezeka na kufikia mita 1134.27, kiwango ambacho ni kikubwa kuwahi kutokea. Lakini katika kipindi cha miaka 50 iliyopita kina cha maji kilielezwa kushuka mita 40 chini ya usawa wa bahari, ingawa sasa hali ni tofauti.
Kimezidi kiwango hicho ambacho kilisomwa mwaka 65. Mpaka Jumamosi kiwango kikiwa kimefika 1134.47, na kwa takwimu zilizosomwa leo asubuhi ni 1134.45, ambayo ni tofauti ya kama sentimita 25 hivi kutoka ile rekodi kubwa ambayo iliwekwa mwaka 65.
Kila lenye faida halikosi kuwa na athari. Mvua zinazoendelea kunyesha licha ya kuwa ni faida kwa wakulima hususan wa zao la mpunga, kwenye baadhi ya maeneo kwao imekuwa ni dhahama.
Yaani ni sasa hivi maji ndio yamezidi vibaya mno.
Yamekuja kwa kasi sana, yani mpaka sometime nyumba zinabomoka.
Hapa ni mtaa wa Ziwa, kata ya Butimba, jijini Mwanza. Kulwa Anthony mwenye umri wa zaidi ya miaka 70 ni kati ya waathirika.
Nyumba yangu mimi haijabomoka, ila yameniathiri tu kwa kuzunguka maji na mengine yanapenya ndani.
Hali ya ukata na gharama za kupanga zimemkatisha tamaa bibi huyu anayesubiri kudra za Mwenyezi Mungu kujinasua hapa.
Natafuta msaada tu hapo, natengeneza kanyumba ili nikae nijistiri, nipate kwa kulala na kusubiri mpaka Mungu atakapoamua kuyahamisha maji.
Tishio la mamba na kenge lijapoogofya, wapo wasiotaka kusikia la muhadhini wala mnadi swala.
Nyumba yangu ndio imekuwa ya kuandika habari. Ina maana ziwa zote mimi ndio niko ziwani, si ndio eti?
Mwenyekiti wa mtaa wa Ziwa Abedi Musa anasema ukikoswa na kuti utaangukiwa na dafu. Anaamini historia hujirudia na njia pekee ya kunusuru maafa hapa ni kupisha eneo hilo.
Naomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kutusaidia ili watu hao waweze kupata viwanja kama ilivyokuwa imekusudiwa mwanzo, wapewe viwanja na waweze kuondoka. Vile vile na iwekwe mipaka maalum ikitokea wameondoka, kwamba iwekwe mipaka maalum kwa kuweka vigingi maalum vya serikali vya kuainisha kuwa Ziwa Victoria linaishia hapa. Hii itatusaidia watu hawatarudi tena.
Zaidi ya kaya 20 zimeathirika kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kuongeza kina cha Ziwa Victoria. Kutoka hapa katika mtaa wa Ziwa Butimba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam News.